Mtazamaji na msikizaji wa runinga uipendayo OYBN Breaking News, ukipenda tuite OOYES Breaking News. Moja kwa moja tunakuja kuchapua mawili hadi matatu kuhusu maisha ya hapa duniani. Maisha ya hapa duniani yamefurika changamoto za kipekee, wengine wakibahatika na wengine maisha yao yakiangukia patupu. Hii yote ni kazi ya Muumba, wengine warefu na wengine wafupi. Kunao wanene na kunao wakonda. Hii yote ni kazi yake Maulana. Kuna nyakati za giza na kuna nyakati za mwanga. Kuna aina tofauti ya maji, maana kuna ya mitoni na pia sawasawa kuna ya baharini na visimani. Hii yote ni penzi lake Muumba. Lakini lile tungetamani kuchambua ni kuhusu dunia hii kunakotokana na kuishi kwa binadamu. Binadamu kaulizwa, ngesema ngetamani maisha mazuri kama unayoyaona. Ukitizama picha yangu, unaweza ona maisha mazuri zaidi, na ningetamani uendelee na kusubscribe na hata na kulike, kushare na hata na kucomment. Ningetamani tu nijiombe swali moja kwako. Wewe ungetamani kuchagua maisha ya aina gani? Kuna watu wamebahatika na baraka zao, wanaishi maisha ya kimalaika, na kuna wengine walipotelewa na kitu kinaitwa bahati yao, wanaishi maisha ya kuonewa huruma. Lakini cha ukweli wote wanapumua na wote ni wanadamu. Lakini hii yote ni kazi yake Maulana. Wakati mwingine najiuliza, ni nani aliyebahatika kuenda kwa Mungu na kumwambia maisha angetamani kuyaishi? Ni nani angepinga kuchukuana na nafasi ya kunawiri au kustawi? Dunia kuna kustawi na dunia kuna kunawiri. Vilevile dunia kuna ufukara na dunia kuna ulala hoi. Hawa wote ni watu wa Mungu, wengine wakiishi maisha ya kiajabu ajabu na wengine wakiishi maisha ya kuonewa huruma. Yote ni kazi yake Mungu aliyeona wengine waishi maisha haya unayoyatizama, maisha ya kidhahabu, maisha iliyo na usemi mkubwa, uvutio mkubwa na raha juu ya nyingine, furaha kati ya nyingine. Ukiangalia hii yote inaonekana ni binadamu katika bahati yake Mungu akamjalia. Langu nataka uone ya kwamba Muumba hakutuumba kama ametutoshanisha. Wengine wakajaliwa na karama tofauti na wengine ujua tofauti, lakini hawa wote ni wa Mwenyezi Mungu, maana hakuna aliyejileta hapa duniani. Lakini cha ukweli duniani, maisha mazuri kila mtu anayahitaji, lakini dunia mahali tumefikia, iko wengi wanakula kwa bahati na iko wengine kukula ni chakula inakosa mwenye kuitumia.
Ukiangalia mambo mengi yametukia, mfano kama huyu unayetizama hapo. Ukimtazama utaona kazi yake ni gani. Hayafanyi haya kwa sababu alipata akakosa kufurahi kukaa chini na kukula. Hapa anasema ni maisha anaendeleza. Nataka utizame tu.
Matswele. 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 Matswele.
Tazame tu.
Matswele. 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 Matswele.
Basi bila shaka nataka utizame uone, hii yote ni kung'ang'ana mtu akaishi. Ni nani angetamani kuishi maisha kama hayo ya kuhatarisha maisha yake? Ukiangalia huyo binadamu anachokitaka, ana mkono ama ana gunia upande wa mkono wake, na kile anaenenda kuchuna sio mahindi wala maharagwe, sio maembe wala matunda, bali ni mali ya mtu ameiegeza mahali na ameenda na yeye maybe kwenda kutafuta kibarua, lakini atakuta bidhaa zake kadhaa za gari zimepotea. Na mwenye kuzijili si kusema ya kwamba hajui analolifanya. Dunia haitoshani, wengine wanaelekea hivi na wengine wanaelekea vile. Nauliza, ni nani angetamani kuwa duniani akafanya kazi ya aina hii? Kumuona na gunia mkononi na hayuko kwa saba bali ako barabarani. Nia ni kuwazia wenye kuegeza magari yao kando, aweze kuwapunguzia vyombo fulani. Sasa ukiangalia anachokivuna ni kitu ambacho kimegharimiwa na mwenye gari hili. Nani angelitamani kuishi maisha ya aina hii? Nikirudi nyuma, video yetu ya kwanza tumeona jinsi ambavyo wengine wanavyoishi. Wanaishi maisha ya kiajabu ajabu na maisha ya kuvutia sana. Ukiangalia maisha hayo unaona binadamu huyu hana haraka. Magari ni ya kifahari fahari. Nyumba imefurika vyombo vya kidhahabu, magari ya kila aina, lakini wote wanapumulia hewa. Hakuna mtu anatumia hewa ya kando, na hakuna mtu ana tumbo la chuma, wote ni tumbo la nyama. Hakuna mtu ana macho matatu, wote wana macho mawili mawili. Na hakuna mtu aliye na miguu mitatu, wote ni binadamu, kila mtu na mguu wake miwili miwili. Ukiangalia kweli, Mungu alifanya mambo mengi kwa ustadi. Angalia jinsi ambavyo watu wanang'ang'ania kupata mkate wa kila siku. Unapomtizama huyu binadamu ameng'ang'ana na mnyama kila kunako pambauka. Riziki yake anaipata kupitia mnyama. Huyu mnyama ikiwa anaweza pata bahati ya kuaga dunia, huyu jamaa ni kumaanisha mkate wa kila siku umempotea. Maombi yake ya kwanza ni kuombea huyu mnyama unayemtazama amening'inia juu ya mzigo, kwa sababu gari analolisukuma ama kulivuta limebeba bidhaa ambayo hailingani na uzito wake. Hapa ndipo tunasemanga ni over capacity. Lakini mwenye mzigo anang'ang'ana na punda, akitamani kumsukumia na kumsaidia aweze kunyanyuka kutoka juu na kurudi kwenye makanyagio ya ardhi. Lakini huyu mnyama hana lake, maana mnyonge hana lake. Wakati mwingine maisha yanatukanganya kiwango hiki.
Unataka kukanyanga chini na miguu miwili, lakini maisha yanakulemea, yanakuzidi. Ukiangalia huyu mnyama anataka kukanyaga ardhini, yeye hana mabawa ili akae angani. Kile kinasababisha kuning'inia kwake angani ni mzigo wa mwenye bidhaa. Asijali, ajue ya kwamba huyu mnyama Mungu hakumuumba akiwa na uwezo kupita mipaka, na yeye hana nguvu zingine amesaza akabakisha. Lakini mwenye mzigo anajaribu akiwa wawili watatu kuunyanyua na kurudisha mzigo chini. Angalia hao jamani, zaidi ya watatu. Kwa bahati wamefaidika na mnyama amekanyanga chini na miguu yake. Hivi ndivyo maisha yanavyotusukuma. Tunataka kukanyanga chini, tukule vizuri na tukunywe vizuri kama wenzetu, lakini wakati mwingine imekuwa kaganya. Wengine wamekuwa wakisaidiwa kwa kila njia, wengi wakawa hata ni wasomi wakuu, lakini maisha yao yamekuwa hivyo unavyoona, yaani kuhang kwa maisha, kuteleza kwa maisha, kuwa na uzito mwingi katika kuishi. Wengi wanaishi maisha hiyo ya kujisukumia. Huyu mnyama anajisukumia tu aishi. Angekuwa mahali pazuri, hangebeba mzigo kupita uzito. Na mwenye mzigo kile anahitaji ni mkate wa kila siku, na kwa sababu na yeye pia ana haja ya kuishi vizuri na anataka kukaa vizuri kama wenzake, lakini tegemeo lake liko kwa mnyama asiye na uwezo wa kumletea kunawiri au kustawi kwa njia ya haraka. Inapofikia hapo, binadamu anastahili kuishi tu kwa kumwamini Mungu na kutojilazimishia kufanya mengine, maana Mungu ndiye hunyoosha ubaraka na anakuanga na uwezo wa kuinua huyu na mwingine kumpatia siku yake. Basi tukirudi kwa mahali ambayo ni picha ya kwanza, tunaona vyema kabisa maisha jinsi ambavyo yamekubali wengine na wengine maisha imewakataa. Mimi naishi kumshukuru Maulana kwa sababu mambo mengi ameyafanya akiwa anajua kile anachokifanya. Maandiko yanasema alivifanya vyote na kaona zote ni sababa. Hakuna kile yeye aliona hakifai, lakini Muumba aliumba vyote kwa sababu aliona hivyo ndivyo ilivyo sawa kabisa usoni mwake. Katika kitabu cha Biblia, katika somo la kitabu cha Mwanzo, tukisonga na nyuma na mbele na chini, kuna mambo inasimulia Mwanzo mlango wa kwanza kabisa na mlango wa kwanza mstari wa pili. Katika Biblia ya Mkristo inasema mstari wa pili mlango wa kwanza, Genesis chapter 1 verse 2. Ningetamani tupatane na wewe diposa tuyakubali mambo kwa sababu Muumba yuko. Katika mstari wa pili nasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Bwana, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kabla ya ardhi kupatikana, Mungu aliweza kustarehe juu ya maji, na hii yote alikuwa naona ikiwa sawa. Kumbuka wakati huo vitu kama hizi tunaona bidhaa za kuvutia, kupendeza na kutamanika hazikuwa zimeonekana wakati huo.
wakabahatika na hekima iliyo ya juu, wengine wasielewe chochote, wengine wakawa wazima wazima, nao wengine iko sababa na yeye. Angalia kazi ya ajira. Huyu ambaye unatizama pale, nikiendelea na somo letu, angalia, ameenda kutafuta, huenda kuwinda, maana kuna wengine kama vile Biblia inavyosema, Biblia ya Mkristo, ati ya kwamba mtu wa kwanza aliweza kupata vijana wawili, mmoja akajulikana kama Kaini na ndugu yake Abeli. Kila mmoja alikuwa na juhudi za kujiletea ajira au chakula kwa meza. Na hapo ndipo tunaona kuna mwingine alikuwa mwindaji na mwingine alikuwa mkulima. Wawindaji wakati mwingine hupatana na changamoto wanapoenenda kutafuta mkate wao wa kila siku. Angalia hao wanyama, na nitakufungulia sauti usikie vile mwindaji huyu anavyolia, maana amevamiwa akienda kuvamiana. Unapoenda kuvamia unaweza kuta umevamiwa. Unapoenda kutafuta unaweza kuta umetafutwa. Unapoenda kuvuna unaweza kuta umevunwa. Unapoenda kuchimba unaweza kuta ni wewe umechimbwa. Hii ni maisha ya dunia inayokubana na mwenye kuishi dunia. Mambo haya yanakuta wote walio hai. Huyu alienda kuwinda akakuta amewindwa. Alienda kutega akakuta ni yeye ametegwa. Alienda kutafuta nyama akajipata ndiye nyama. Aliyetokea mnyama akawa, wanyama waliotokea wakawa wanamuhitaji kwa hamu, kwa sababu pia Mungu aliwaumba na akaona hawatakula chakula ya kawaida ya wale wanakula mapochopocho kama chapati. Hawa wanyama ukiwapa chapati au michanganyo ya michere sawia na vyakula vya kidunia, wao hawana haja na hizo vyakula. Chakula chao ni mnyama yeyote au binadamu. Nataka nikupe uone maisha jinsi yanavyopeleka watu. Unapoona ile video ya kwanza, watu wale wanakaa manyumbani mazuri, magari mazuri, na wanakalia manyumba mazuri mazuri, na pia ni watu. Huyu angalia jumba lake lile analolikaa, jumba ambalo linafanya ajipate katika hatari iliyo zaidi. Kumbuka, sio nyumba nzuri alipata akaidhalali, lakini ni maisha ya hapa duniani. Hiyo ndiyo maisha tunayoishi. Ukishangazwa na haya, utasubaishwa na haya. Angalia mwingine anapoenenda kutafuta riziki na akachukuana na usafiri wake kama kawaida kunako pambazuka, na ikawa kutoka ng'ambo ile kuingia kwa ng'ambo nyingine, bonde lile hadi bonde lingine. Masaibu akienda kutafuta ni haya.
Uniambie ni yeye alipenda kuishi maisha haya, akienda kutafuta riziki, akitafuta mkate wa kila siku. Mambo yanayofanyikia wanadamu ni mengi zaidi. Hatujakomea hapo, tutaendelea na kuchambua na kukuonyesha namna ya kuleta chakula kwa meza, jinsi inavyokuwa ni kazi nzito, na kwa wengine inakuwa ni kazi rahisi zaidi. Lakini kwa hii yote mambo ni kama unavyoyaona. Tulaumu nani? Tumkeleleshe nani? Tumkosoe nani? Tufanye nini? Na kwa hivyo tunatizama na kuona maisha ya hapa duniani ni mazito sana. Ni maisha ili mtu apate chakula ya kila siku. Mungu akaweka nuru ili aone mambo kama haya yanayofanyika. Hii ndio ilibeba Mungu kuweka nuru, aone viumbe na watu wake wanavyoishi. Dunia ilikuwa ni maji na dunia haikukuwa na nuru. Wakati nuru ilikuja, ilikuja ili Mungu aone mbali, aone mambo kama haya unayoyaona, na aweze kuchungulia na kuona jinsi binadamu anavyoteseka. Kumbuka, binadamu kunaye aliye na raha chungu chungu, hajui miinuko ni nini, hajui barabara za kimatope ni nini, hajui kapu kama lile ni nini. Lakini kuna wale wanaishi na kapu mgongoni, wanaochuna majani chai, ni watu wanaopitia masaibu juu ya masaibu. Mtazame mbeba mzigo na uangalie barabara anazozipitia. Wakati mwingine kuweka chakula kwa meza ni kujizatiti ili uweze kupata bahati na ukule na familia yako. Angalia barabara wanazozipitia, uniambie hawa wanaishi pamoja na wale umetangulia. Yaani Mungu tumkosoe ama tuzidi kusema ni muumba? Angalia namna wengine wanavyoifikia ajira, wanataabika sana. Unapokutana na mtu akiwa katika vyake, muelewe, usimkekejeli. Unapokubana na mwenzako akinukanuka jasho, usiteme mate, vumilia. Huyu ukikubana na yeye mate utatapika kwa sababu ya mvundo wa harufu inayotokana na jasho ya kila dakika. Angalia, amekwamilia. Ni maisha, wakati mwingine unajaribu kuyanyanyua, lakini hayanyanyuki ko. Unajaribu kuyapandisha, lakini yanakuambia tutarudi nyuma. Unajaribu kuyatengeneza, lakini yanakuambia mimi sisongi. Kuna mambo unataka kuyafikia, lakini kuyafikia inakuwa lazima utafute mtu asimame na wewe. Huyu binadamu anang'ang'ana, anachoka, mwishowe hakufi moyo. Ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu, usife moyo. Angalia misunguko tunayosunguka hapa duniani. Hii ni misunguko kutokana na kutafuta ajira. Angalia, hakomi na hachoki mpaka aone ameweka chakula kwa meza. Hii yote inatokana na kutafuta namna kila mtu atakavyoishi vyema, ale na anywe kwa njia ya kiheshima. Maisha ni magumu, ni magumu, ni magumu sana. Mtazame mwenzake, ndugu yake, na yeye ni vile vile. Angalia anayengojea matatu kule ambako anangojelea matatu, kwa sababu hana gurudumu lake la kujisafirisha aingie ofisini. Gari lake la kiofisi ni hilo. Angalia kule linakopitia na kule linakotoka. Wakati mwingine watu husema katika sehemu kama za Kiafrika ndiko kuna kuanga na watu lemewa ama wasiojiweza. Mungu alipoumba ulimwengu, hakuna taifa lisilokuwa na mwenye kulemewa, ingali mtu anajua kwake. Nataka kunena hili niliweke uwazi.
Kila mtu aishi kwa kutosheleka na kuridhika. Usiseme ya kwamba nchi ya kwako ndiyo iliyo na ufukara zaidi, na usikaseme tena maisha yako ndiyo maisha mazito zaidi. Fikiri kuna wengine usiowajua na usiowaona walio na maisha mazito kukuliko wewe. Kumbuka maisha kama ya yule kibibilia ya Mkristo anaitwa ama alijulikana kama Mordekai. Maisha aliyoishi yalikuwa ya kukereka mno, lakini hayakuzuilia. Siku moja na yeye akanyanyuke na kuishi maisha ya kiheshima. Tukiendelea na somo letu, mabisano yalikuwa ni kwa sababu ya nauli, kwa sababu anaishi pale na anafaa kuenda ofisini. Maisha yamemkalia na mwenye kumbeba na yeye anahitaji pato. Masikizano yatakuchukua muda mrefu kwa sababu hana nauli ya kutosha kumpeleka anakolenga, kwa sababu ofisi anayofanya kazi pato lake liko chini sana. Ukiangalia hapa, ulinganishe maisha ya huyo ambaye anabebwa na uangalie maisha ya huyu anayefungua gari jipya ya kifahari ya mamilioni ya kipesa. Angalia huyo anaenda kufanya kazi apate pato, lakini angalia huyu analotembea nalo. Ni mwanamke kama yule yule tu, lakini wanauke hawezi sema ya kwamba atakuwa hivi ama vile. Vile vile mwanaume yeye mwenyewe hawezi kuwa mwanaume ajibadilishie hali. Wengi husema ni akili zao na wengine husema ni uweza wao. Hiyo yote hata na mimi nitanyamaza, lakini ilikuwa giza na dunia ilikuwa ina giza. Katika mstari wa nne, Genesis chapter 1 verse 4 inasema Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Na wakati Mungu aliona mambo yamezidi, akaona nuru inafaa sana, na pia akaona giza ina wakati wake. Mnaelewa vizuri, katika mataifa kuna wengine mchana kwao ni usiku na wengine usiku kwao ni mchana. Hiyo ni kazi ya Mungu. Sana sana nchi za Kiafrika unakuta wakiwa mchana, nchi kama za Marekani huko kote ni usiku. Ukielekea kwingine ni vile vile, unakuta nchi kama hivyo hivyo Canada, unakuta Bwana alifanya haya akiwa na kusudi lake. Kwingine kukiwa usiku na kwingine kunakuwa ni mchana. Mungu akaona maisha hayo ni mazuri kwa mwanadamu. Hii yote nakuletea ili ujue kazi yake Muumba siyo rahisi ikosolewe. Mambo mengine aliyaweka uwazi ili upate kujifunza, na zaidi ya yote kutofujika moyo na kumuweka Maulana mbele. Ukiwa na matarajio na matumaini, siku moja kwako kutakuwa kama vile unavyoona. Kuna wale kununua gari ya hata bilioni zaidi ya 5 siyo shida, gari ya milioni zaidi ya 800 siyo shida, gari ya milioni 500 siyo shida, na wengine mpaka baiskeli ya shilingi 3,000 kununua itabidi atafute mchangio. Wengine wakijenga nyumba na kulemewa, kanyumba ka zaidi ya shilingi 50,000 inawaremea. Mwingine akitengeneza nyumba ya bilioni za kifedha. Na kwa hivyo maisha ni kama hivyo, kuna kuinuka na kuna teremuka. Video itakayokufuatilia ni video ya kipekee, inakuonyesha wengine namna wanavyofikia ajira. Hiyo video ndiyo itakayofuata baada ya hii. Niruhusu nihitimizie hapo, na video itakayokuwa kichwa chake ndiyo hii nimekuwa nikikuonyesha, maana haijafika mwisho. Uone wengine kwao ni nuru na wengine kwao ni giza. Wengine wanatembea na ndege, wengine wakibebwa na pikipiki.
Kwa hii yote naomba usubscribe kwa sababu ya kutembea pamoja na wewe, na ulike kwa sababu ya michangio, na ucomment na ushare na yule ambaye anahisi kutengwa na Mungu. Mungu ndiye hukabidhiana, hupeana kulingana na mapenzi yake. Wale wamebahatikia kuishi maisha kama haya, na wao wasisahau wale wanakuliwa kwa pori kwa sababu ya kulemewa na maisha. Vyema tukaishi tukijua kila mmoja mwenye kifahari na asiye, sisi wote huiaga dunia. Mimi wako OOYES Breaking News, runinga uipendayo OYBN Breaking News. Naomba usubscribe tuendelee pamoja. Nakupa tangazo la kukuletea ufahari kama huu. Iko kampuni inaitwa Cybersoft. Sikiza tena, Cybersoft, kampuni iliyo tayari kusimama na wewe na kukuletea mtandao wa kisasa ufanye biashara. Ikiwa ni kampuni utasaidika na mambo ya website, na ikiwa ni biashara utasaidika, neither ni simu ya rununu utasaidika, neither ni mambo ya website utasaidika. Kampuni itakayokuleta mbele katika biashara ya kisasa. Jiendeleze ukanawiri na ukastawi. Ya Mungu ni mengi, haujui bahati yako. Wanajiita Cybersoft, Innovative Technology Solution for Government and Business. Your trust partner for Angel, resort-driven solution, wide range of business solution, technology, consulting, website, mobile development. Ungana na wao kupitia, ingia katika Gongo Ugongo Cybersoft. Cybersoft. Unaweza ingia Ugongo Cybersoft. Watawasiliana nawe, utawapatia details zako na watakufikia na uwaelekeze unavyotaka. Maisha mazuri hakuna mtu anayeyadharari. Tukutane to the next video, tujue maisha haya tutayaratibu kwa njia gani.